Msanii Harmonize ameamua kuamka na kuzungumza na Watanzania kuhusiana na yale ambayo yaliendelea mitandaoni toka video zisambae siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii, yeye akiwa na mrembo Malaika, vitu ambavyo vilienda mbali na kuacha maswali, ni mapenzi, ni drama ama ni nini ambayo inaendelea. Sasa mapokezi ya video zile kwa wengine hayakuwa mazuri, kwani walikuwa wakimponda wakisema ni mwanamke gani, mbona hivi, mbona mwanamke tayari alishafahamika. Yani hivyo kila mtu alikuwa anaponda kwa namna yake kumuona Harmonize amemweka Malaika public kama kwenye muonekano wa kimahaba hivi, kitu ambacho watu wakajitafsiria moja kwa moja kwamba hata kama ndo mwanamke wako ndo nini, una haja gani ya kumleta? Yani mbona kama una kazi ya kuwapa watu maarufu tu, kuwaboost watu na vitu vya namna hiyo. Kwa kila mtu aliandika kwa namna yake. Wako ambao waliendelea kumshangaa Harmonize kweli anapenda wanawake wenye mashepu kutokana na shepu ya Malaika namna ilivyokuwa. Sasa Harmonize ameamua kufunguka na katika yote ameongelea ishu ya uhusiano. Ni kweli wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Malaika? Nini kinaendelea? Alafu hiyo ishu ya mashepu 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 ambayo wengi kama wamekuwa wakimshangaa zaidi na kumwona mtu wa ajabu kama na kwamba kama atakuwa na mwanamke ambaye hana shepu ina maana hata date naye mpaka mwanamke labda afanye surgery ama nini. So yote ameongea. Msikilize hapa, anafunguka.
Making fun of it. It's not cool. It's not nice. It's a new wave in the world. Let them be. Let everyone be how they want to be. You understand? It's a new wave in the world, by the way. I don't see the difference though. It just matter. What matters to me is the kgs, you understand? And what kind of shit, what? You understand? Okay, back to the point. So Malaika is one of them, and more, more, more that I cannot even mention. Listen, my ex-girlfriend, she was so uncomfortable something I cannot share with you until she shared one day. So I can be, no, I want to do surgery to eat. I was like, okay, come on, let me take you, understand? It's like when I back in the days, this guy was dating, so maybe he paid for a ticket. I was like I'll pay everything from beginning. And then I went with her. Then yeye alitangulia. So when she went there, kumbe pia kuna kitu kimoja aliniambia she wants to do it, lakini kuna kitu kingine, kumbe kulikuwa na kitu kingine pia kinamfanya awe uncomfortable. So pia nacho akafanya, you understand? And so she was kind of scared, like, okay, how it's gonna be? My man find out I did this. But she knows that I'm smarter. So nilivyoenda nikakuta she different. Like, oh, you did with that? Like, yes. I was like, oh, that was making you uncomfortable too? She was like, yeah, it is, but sikujua nianze kukuambiaje, where can I start? I was like, come on, I got you. Then I stayed to the hospital with her for almost 2 weeks, you understand? Like, just to recover, make sure she's okay. I've been there as Dr. Mercy Muguzi, you understand? So nothing wrong with that. Then after that, she was so happy and unaona alizidi tu kuongezeka kuwa mzuri. So like, don't let them fool you, you understand? It's a new wave, new wave, one more time, new wave, you understand? Yeah, so I don't like people how they make fun of it. By the way, kila mtu na exposure yake na wala kila muda unavyozidi kwenda utakuja kuelewa. So back to the point, I'm not dating with Malaika. And there is you heard before. Unajua bwana, kuna vitu human nature, right? Kuna mtu unaweza ukamchukia mtu just because hujui, hujawahi kuwa naye karibu. Lakini pia kuna chuki nyingine inatokana tu na labda una mtu wa karibu yako sana anamchukia mtu fulani, so akiwa anapiga story zile ndio una end up kujisikia vibaya na kumchukia, you understand? Which is a human nature. I don't have a problem with that. But remember, kila mtu ana side mbili. Kuna side ya uzuri na side mbaya. Kila kitu kina two sides. Side nzuri na side mbaya. So all you gotta do is just to focus on a good side. You understand? Just make your, the way ukinapo focus na a good side, you're even making your life more better. You understand? Kwa sababu utakuwa unawaza na kumchukia mtu vibaya. So yeah, we end up link up, we end up talking, you understand? So akiwa na issue yote, she calls me like, hey, EBCZ. So she my friend and I'm proud of her, you understand? And I normally tell her like, okay, you made a good choice, you understand? So I don't like people how making fun. Mi sina shida like wewe umchukie mtu fulani. Yeah, none of my business. None of my business at all, you understand? Siwezi kumchukia mtu kwa sababu za mtu mwingine. For my little experience, 30 years in the world. Yeah, na naomba Mwenyezi Mungu pia niondolee kitu kinaitwa chuki, kwa sababu chuki ni ugonjwa. Unamchukia mtu afu wewe unaochukia ndo unaumia zaidi, you understand, kuliko hata wewe unamchukia, because maybe what if mtu ajui kama unamchukia. So yeah, back to the point, she cool, she my friends, and for real, I don't like how you guys making fun of all beautiful ladies with another bless from God, which we call it surgery. Come on, let them be, let everyone be, you understand?
It's a new wave in the world. God loves us too much. Mungu anatupenda sana. So imagine it gives you an option. Yani ukiona kwamba nataka niongeze mzigo kidogo, you just go and do it and pay for some few shillings. Do you know how many people miaka iliyopita, a lot of years ago, they wanted to be here and have that chance that we have right now to change some things or to add some stuff, some spice? Hmm? Be grateful. Come on, let them be. Bye. See you. It's about time. Let's get it.